Assembly ya kwanza tuna mawakili hapa ndani wenye wanga wanafanya kesi za assembly. Kando na hiyo pia assembly wanga ina panel ya mawakili wao. Tutaandika barua kwa IPOA ifanye uchunguzi. Kwa hiyo nimewaelezea, nimeambiwa tu stories za kando kando kwamba ati mheshimiwa alikuwa na bunduki. Hakukuwa na bunduki. Kama alikuwa na bunduki tutaonyesha alikuwa bunduki aina gani. Tumeambiwa alikuwa na bunduki. Sisi tuna options mingi sana. Ya kwanza ni kuandika kwa IPOA ifanye uchunguzi. Kama mimi wakili sitarajie askari wa Bungoma wafanye uchunguzi kwa askari wenye alifanya makosa wakapiga mwenzao risasi. Hiyo ni shule moja yenye walienda, hawezi wakafanya uchunguzi kwa mwingine. Inafanyikanga tu kama kuna pressure. Hata kama zile assembly tukae chini tuandike mabarua, complaint yetu kama ni kwa IPOA wafanye uchunguzi. Lakini kwa askari ya Bungoma kama ni county commandant wafanye uchunguzi kuhusu mwenye alifanya hiyo uhalifu, haitafanyika. Lakini KRA pia ina kitengo yao ya askari. Ingetumia hiyo kitengo ya askari kuhakikisha kwamba huyu mheshimiwa amejifikisha kwa KRA office, alipe kama ni ushuru yenye alikuwa ameruka kulipa. Lakini kumpika risasi alafu unahitaji watu wapate huduma huko Kamukuywa ni uchungu kwetu.
Na mambo ambayo tumeona ni mambo ambayo sio mzuri. Tunajua makosa Kenya hii ipo, lakini mambo ya askari ni kwamba kama umeona mtu anakosa, wewe shika yeye, mupeleke mkono wa sheria, uchukue nafasi yake. Lakini yale ambayo yalifanyiwa Mheshimiwa Obama, hiyo ni kinyume ya sheria. Na katika kufikiria kwangu na kuwaza kwangu, naona ni kwamba kuna uadui ndani yake, kwa ajili hata kama hujalipia ushuru kitu, huwezi pigwa risasi. Risasi ni kwa mhalifu ambaye pia ako na bunduki pengine, lakini mwenzetu kama mheshimiwa hakuwa na risasi, na maafisa wa polisi wakatumia nguvu mingi mpaka wakamchapa risasi. Kwa hivyo tunaambia County Commissioner ya kwamba hawa watu wako ambao ni walinda usalama, tafadhali, ni kama wameshindwa na kazi. Tumekuwa huko kama viongozi, tuelezewe ni nini ilikuwa mbaya, lakini wamejificha kabisa, hawajatuelezea chochote. Sasa hii tunasema kama viongozi ni kwamba hii ni kukosa heshima. Sisi tulienda tu watuambie ni nini lilitendeka, sababu ilikuwa ni nini. Lakini tunasikia fununu ya kwamba tuko na maafisa pia wanafanya hii biashara ambayo Mheshimiwa Obama anafanya. Sasa ni chuki imeingizwa hapo ndani. Sasa tunaambia DCI jaribu hakikishe kwamba these officers also ambao wanafanya hii biashara ya ethanol ndio inaleta competition mpaka mheshimiwa achapwe risasi, wao pia waachane nayo. Ili hakuna haja cause kama tulikuwa na Land Cruiser kama 8. Land Cruiser 8 inaonyesha kwamba tulikuwa na afisa zaidi ya 100 hapo. Mtu mmoja kama Mheshimiwa Obama atawashindaje mpaka wamkonge risasi? Katika gari lake risasi litwanga karibu tatu. Moja kwa kioo penye anakalia, ingine ndiye ilimshika miguu. Sasa aim yao ilikuwa ni wamuue. Kwa hivyo sisi kama wenzake tunasema hii station iwe ya Kamukuywa, iwe ya Bungoma, watuelezee ukweli shida ilikuwa ni nini. Kwa nini hakushikwa na apelekwe mahakamani? Kama ni ushuru, tuko na kea, na mambo ya ushuru. Ushuru hata unaweza ukafreeze account ya mtu, sio kumpika risasi. Kwa hivyo tunashutumu kitendo kile, na kama mambo yataendelea hivi, we shall need a total overhaul ya mambo ya security hapa Bungoma. Kwa ajili wamekaa hapa na ni kama pia wameingizwa kwa biashara ya magendo, ndiposa wana hasira mingi hii.
Na ninaomba serikali ya kwamba hao maofisa tuko na wengine wamekaa karibu miaka 10. Serikali iko na mpango, waje wakuje waangalie, tuone kama maaskari hawajakaa miaka 10 na wengine 5. Wale watu kama wamekaa sana mwaka moja, waende walete mwingine, hivyo hivyo kazi itafanya. Wengine wamefanya biashara, tunasukumana na wao kwa biashara, mtu anakuambia wewe unanikulia mbele, wewe utaona. Na ndio tumeona leo wamepiga mwenzetu Obama risasi.
Mimi ndio MCA jirani wa Mheshimiwa Obama. Kwanza mimi nataka kuambia watu wa Kimilili, watu wa Bungoma na familia yote pole kwa mambo ambayo ilifanyika jana usiku. Mimi kama MCA jirani ambaye nilikuwa hapo, mimi nataka kushutumu hicho kitendo sana. Ni kitendo ambacho kinaonyesha madharau kwa waheshimiwa, kitendo ambacho polisi nitakana alinde mheshimiwa. Yeye ni kiongozi ambaye alichaguliwa na wananchi, lakini nataka kusema ya kwamba tusiambie ya kwamba askari wanafanya uchunguzi. Sisi tunataka yule ambaye alipiga risasi Mheshimiwa Obama anajulikana. Maaskari walikuwa hapo zaidi ya Land Cruiser 8 walijihami. Ni Mpango ambayo ilipangwa kuanzia mchana, kuanzia saa 8 ikapangwa mpaka hiyo masaa saa 5. Hao maaskari walikuwa wanawinda Mheshimiwa Obama, wakamtafuta, wakamuwinda. Na kama Mheshimiwa Obama alikuwa na makosa, kama ni gari yake ya biashara ilikuwa na makosa, kuna sheria ambayo inatakana kufuata. Hao maaskari wangefuata sheria, watafute gari, washike gari iko na number plate, wazuie hiyo gari katika kituo cha polisi ambacho kiko karibu. Kisha ikifika asubuhi, watafute mwenye gari, watafute mheshimiwa, ajipeleke polisi, wamwambie kuna makosa hii na hii. Lakini hao walitoa wapi ruhusa, katika katiba gani kuchukua risasi na wapige mheshimiwa ambaye ni kiongozi miguu yote mbili? Hao walikuwa na nia mbaya ya kutaka kumaliza mheshimiwa, kutaka kumuua. Na mahali popote ambapo wako, ambapo mnasikia ya kwamba tukienda kutafuta uchunguzi, wakati tumekuwa Bungoma tukiuliza watuambie nini inaendelea, wanatuambia wanafanya uchunguzi. Ni mambo ilikuwa imepangwa. Hao walidhani ya kwamba wameua Mheshimiwa Obama, walidhani ya kwamba hiyo marisasi yote ambayo walipiga ilimaliza Mheshimiwa Obama. Ndio manake wamepata habari ya kwamba Mheshimiwa Mungu alimnusuru, yuko hai. Ndio kwa sababu wanaanza kutuzungusha, wakitupeleka huku na huku, wakisema ya kwamba wanafanya uchunguzi. Maaskari wenyewe walikuwa hapo Land Cruiser 8, wanajifanyia namna gani uchunguzi? Huyo askari ambaye alipiga mheshimiwa, sisi kama waheshimiwa tunaomba, kama watu wa Kimilili na watu wa Bungoma, tunaomba huyo askari ashikwe, awekwe ndani na aeleze ni sababu gani alipiga mheshimiwa marisasi ambayo haitakikani. Hiyo ni heshima mbaya, hiyo ni kudhulumu waheshimiwa, sio mzuri, na tulaani hicho kitendo sana.
Senior officers present, ladies and gentlemen, good morning. Welcome to Bungoma's County Headquarters. My name is Moffat Manyera, the Sub-County Police Commander for Mount Elgon, standing in for the County Commander Bungoma. I would wish to state that yesterday on 8th January 2025, at around 19:00 hours, area of Mapera, this is Kamukuywa, there was an incident that took place that I want to confirm to you, that a big consignment of ethanol was seized, which is 35 drums of 250 liters each. If you do the total, you find 8,750 liters of ethanol, which are still on a tipper lorry that is on my left, whose registration number is KDG 231W, and on confirmation from Registrar of Motor Vehicles, the number is fake. I hereby want to confirm to you that one member of the County Assembly from Kamukuywa, namely Abraham Noguchi, last name Obama, was the owner or is the owner of the consignment that is currently seized here. The operation was headed by the KRA officers, assisted by the DCI and then the police, and therefore it was a multi-agency operation. As we speak, the consignment of ethanol is here detained. It happened that the very time the Honorable Member of Parliament, last name Obama, came with around 50 goons who were armed with crude weapons, stones, sticks, and petrol contained in plastic bags. And the intention was to disrupt and fight to retain the consignment that brought a commotion at around 21:00 hours.